Mdau wa kimichezo, tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia Mbwaduke Stats Sports Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, ni siku nyingine ya kimichezo tunakutana kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na Ramadhani Mbwaduke, tutaenda kugusia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunafahamu Wekundu wa Msimbazi tayari wamefungua Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024 2025. Mchezo wa kwanza wa Wekundu wa Msimbazi ambao wamekipiga katika dimba la KMC Complex dhidi ya Tabora United, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kushinda magoli 3-0. Lakini maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na performance ya wachezaji, performance ya kikosi cha Simba ambacho kinanolewa na kocha mkuu Fadlu, raia wa Afrika Kusini. Maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na haswa katika eneo la performance na namna ambavyo walianza kucheza mchezo kipindi cha kwanza, namna ambavyo ilivyokuwa. Che Malone Fondoh ndo aliweza kuweka goli, lakini namna ambavyo wamecheza na performance ilileta maswali mengi sana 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 kuhusiana na kikosi hicho. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, yuko hapa. Mimi ni Binti Poi Imelda Po, twende tukaungane na Ramadhani Mbwaduke.
Asante Binti Paul, Binti P kwa swali lako zuri. Kwa kwenda moja kwa moja tu, ukweli ni kwamba Simba katika ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, kwa maoni yangu walijitahidi, walicheza vyema na walipata kile wanachostahili, na hasa tukikumbuka kwamba Simba ni mpya kuanzia kwa CEO ambaye badala ya Imani Kajula hivi sasa wana CEO mwingine, lakini Simba ina benchi la ufundi jipya, ndio hivi sasa linaongozwa na Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Simba ina wachezaji kadhaa wapya ndani ya kikosi chake, wachezaji zaidi ya 10 ni wapya. Sasa kwa sababu hiyo, katika mechi dhidi ya Tabora United na namna ambavyo wapinzani wao kwa maana ya Tabora United walivyojipanga, walivyoiendea mechi ile, mimi naona kana kwamba Simba wachezaji wote waliopata nafasi ya kucheza wanastahili pongezi zaidi kuliko lawama zozote zile. Ni kwa sababu gani? Katika mechi hiyo ambayo ni ya kwanza kwao Simba na Tabora United kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25, Tabora United chini ya mwalimu wao Francis Kimanzi walichokifanya ni kuiendea mechi kwa namna ile tunaosema kuzuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Yaani walikuwa wanafanya low block, na mara nyingi walikuwa wachezaji 9 wanakuwa wanazuia pindi Simba inapojaribu kushambulia. 9 players behind the ball. Sasa kucheza na timu ambayo katika muda mwingi wa mechi inazuia zaidi halafu ukashinda, kinachotakiwa hapo ni kupongeza hiyo timu iliyoshinda, kwa sababu sio kazi rahisi hata kidogo kucheza dhidi ya timu inayozuia zaidi. Ni kweli wapo baadhi ya wachezaji nyota wa Tabora United pengine hawakupata nafasi ya kucheza, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu kwamba eti Simba walipaswa kushinda mabao mengi zaidi ya yale matatu au kwa namna yoyote ile. Kilichotakiwa ni kwamba Simba wapate pointi 3 katika mechi hiyo ngumu katika kuiendea. Mifano iko mingi juu ya pale timu moja inapocheza na nyingine iliyoamua kuzuia kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho ikawa ngumu. Mfano karibuni ni katika siku hiyo hiyo ambayo Simba walipata ushindi wa mabao 3-0, ni siku ambayo Real Madrid katika ligi kuu ya Hispania La Liga walicheza ugenini dhidi ya Real Mallorca. Nakumbushia tu katika mechi hiyo ya Real Madrid dhidi ya Real Mallorca, Real Madrid tunaoifahamu, mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, mabingwa wa ligi kuu ya Hispania, walikutana na timu ya kawaida kabisa, average Real Mallorca. Anayefuatilia ligi kuu ya Hispania ananielewa ninamaanisha nini. Lakini katika siku hiyo Real Mallorca walichofanya, walizuia zaidi kutokea chini, wakawa wanashambulia kwa kushtukiza. Nini kikatokea? Mechi dakika 90, Real Madrid walipiga pasi 667, lakini Real Mallorca walipiga pasi 322 tu. Ndio, Real Madrid walimiliki mpira kwa asilimia takriban 66. Real Mallorca walimiliki mpira kwa asilimia 34 tu. Lakini mpaka mechi inakamilika, Real Madrid iliishia kuambulia sare ya 1-1 isiyotarajiwa. Kwenye makaratasi, Real Madrid ya kocha Carlo Ancelotti ilitarajiwa ipate ushindi mnono kwa sababu ina wachezaji bora sana kulinganisha na Real Mallorca. Ndani yake, kwa kukumbushia tu, alikuwepo Kylian Mbappe, mchezaji aliyemtoa PSG, lakini walikuwa na Rodrigo yule Brazil aliyefunga bao pekee katika mechi ya sare ya 1-1, walikuwa na Vinicius Junior, walikuwa na Luka Modric alikuja kuingia kipindi cha pili, Tchouameni alikuwepo. Kwa ufupi, Real Madrid walikuwa na kikosi imara sana, lakini mwisho wa siku ikawa 1-1 licha ya kumiliki sana mpira. Ni mfano ambao ulitokea siku ile ile baada ya Simba kupata ushindi wa mabao 3 dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, wakati baadhi ya mashabiki wakisahau kwamba Tabora United waliingia na mfumo wa kuiwezesha Simba isipate nafasi ya kupiga mashuti.
Real Madrid dhidi ya Real Mallorca wakaonyesha ni namna gani ambavyo timu ya kawaida inaweza ikaizuia timu very strong katika kufunga kwa sababu tu ya kuzuia kutokea chini. Simba walipata mabao matatu. Ugumu aliopata siku hiyo, baadhi ya watu wanasema kasi ilikuwa ndogo. Ndiyo, katika baadhi ya nyakati upiganiaji wa pasi ulikuwa unaelekea kwamba wa kiwango cha chini, kwa spidi ya chini. Lakini pia baadhi ya wachezaji moja mmoja walikuwa na ubinafsi kama Ja Sha Ahua ambaye yeye katika mechi ile tunaweza kusema ilimkataa kwa sababu zipo baadhi ya nyakati ambazo Simba walipoteza mipira kupitia kwake. Alifanya majaribio wakati mwingine ya kufunga, wakati alipaswa kufanya maamuzi mepesi ya kuwapasia wenzake ili wafunge. Lakini mwisho wa siku Simba akashinda mabao matatu katika mechi hiyo ngumu. Kwa sababu gani? Ile kukimbia kimbia, unakimbia vipi wakati mpira mnao nyinyi katika eneo lenu mpaka katikati, alafu wapinzani wapo kwa idadi kubwa hadi wachezaji 9 kama ninavyotaka na nilivyokwisha eleza, wanakuwa karibu na lango lao. Wale akina Kingu Pemba, akina Andy Bikoko, mabeki wao akina Shafiki Sauti, wengi walikuwa wakizuia zaidi wakiwa karibu na kipa wao Mandanda katika kuhakikisha Simba ipate mianya hata ya kupiga mashuti. Kwa mwisho wa siku ndiyo mpira wa miguu ni mpira mchezo wa kuonekana, kila mmoja na maoni yake. Ndiyo Simba inaweza ikaonekana kana kwamba labda kasi ilikuwa ndogo, lakini mwisho wa siku wasisahau baadhi ya mashabiki kwamba Tabora United waliingia na mpango kazi wa kuifanya Simba isipate fursa za kutosha za kujaribu kufunga, na ndio maana mwisho wa siku Simba walihangaika sana katika kupiga mashuti kufunga, lakini wakapata ushindi wa mabao matatu wakitumia udhaifu mojawapo waliouona kwa Tabora United katika kucheza mipira ya juu. Mashaka akafunga, lakini mwisho wa siku wakapata mabao hayo matatu. Yes, mimi kwa maoni yangu Simba walipata ushindi kutokana ushindi wa mabao matatu ambao ulistahili haswa kutokana na namna ambavyo Tabora waliingia katika mechi ile. Tabora walicheza kwa mtindo ambao ni kuzuia zaidi, washambulie kwa kushtukiza. Wakati mwingine mechi za namna hii huwa zinaishia kwa sare au mnaweza mkapigwa bao ambalo hamrudishi, mnakufa nyinyi bao hata moja bila. Hiyo ya Real Madrid naikumbushia mpaka mwisho wa mechi. Real Madrid walipiga mashuti 13 tu. Real Mallorca kwa kushambulia kwa kushtukiza walipiga mashuti 12. Lakini mashuti ya kulenga lango Real Madrid walipiga 4 tu mechi nzima. Mallorca walipiga mashuti 5. Real Madrid hawakutengeneza big chances alafu zikashindwa kutumiwa katika mechi nzima. Real Mallorca walitengeneza big chances 2. Kwa hiyo unaweza ukaona Real Mallorca waliozuia zaidi kutokea chini kwa namna waliofanya Tabora United, lakini bado wakapata nafasi zaidi za kuifunga Real Madrid kuliko ambavyo Real Madrid walipata, ingawa wao walimiliki mpira zaidi. Mwisho wa siku Real Madrid wakapoteza point 2, wakapata pointi 1 kwa sare ya 1-1. Lakini Simba kwa sababu ya ubora wa baadhi ya wachezaji wake, ukubwa wa timu yake na uvumilivu na subira katika kuhakikisha wanapitisha mpira kwenye njia kutafuta nafasi, lakini pia mbinu ya kupiga mipira ya juu iliwawezesha kupata yale mabao, hususan lile la Che Malone Fondoh lile la kwanza na Valentino Mashaka. Lakini subira na uvumilivu katika kupasiana na ubora wa mchezaji moja mmoja kama Awesu Awesu, ndio mwisho wa siku wakapata bao la tatu kuelekea mwishoni mwa mechi. Binafsi naona kana kwamba badala ya kulaumiwa Simba, wachezaji waliopata nafasi siku ile wanastahili pongezi zaidi, ingawa yapo maeneo ambayo kocha Fadlu Davids anapaswa kuyafanyia kazi katika kuiboresha timu yake ili iwe katika namna ambayo wanasimba wanaitarajia kwa msimu 2024-25. Kwa ujumla kuna mengi ya kuwasifu kuliko ya kuwaponda. Haya ni maoni yangu, kwa sababu ushindi wa 3-0 katika mechi ya kwanza katika timu ambayo ina wachezaji wengi wapya na benchi la ufundi, wanastahili zaidi pongezi kuliko lawama. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako nikijibu swali hili la Binti P, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.